Katika kanisa la Kaiani, kaunti ya Machakos, kwenye ibada ya Jumapili, mahubiri yakazingira haja ya kumtumainia Mungu katika kila hali, ikiwa ni njia mojawapo wa njia za kuhubiria wasiomcha Mungu.
Mambo yatabadilika. Mtumaini Mungu, wacha kuwa na wasiwasi, wacha kusikiza mwili huu, wacha uoga, wacha kubabaika. Kuna Mungu ambaye anakupa uwezo, anakufungulia njia na anakuinua.
Kulingana na mahubiri, watakaomtumainia Mungu ndio watafaulu pakubwa katika ndoto zao na mipango yao ya kila siku.
Hope is something we don't see by our own naked eyes, but hope remains in our heart in prayer, supplication, intercessory prayers, kutegemea Mungu naye atakuinua. Wakubali, wakatae. Siku zote tunaimba Yesu, Yesu ni Bwana.
Hata hivyo, kuna haja ya kukoma njia za ibilisi na kufuata kanuni kikamilifu iwapo kama binadamu tungetaka kujenga uhusiano mwema na Muumba pamoja na wanaotuzunguka.
Heavenly Father anasema he will give you hope and a future. Mambo yatabadilika ikiwa utategemea Mungu, umuombe, utoe sadaka, unyenyekee na upige magoti.
Mahubiri haya yanajiri wakati ambapo wengi wa Wakenya wamekosa tumaini maishani kutokana na makali ya kiuchumi ambayo yamezidi kuwaathiri wengi na kumruhusu shetani kutawala maisha yao. Kuwapoteza wapendwa na hali ngumu ya kiuchumi bila kusaza mrundiko wa mawazo tayari vimetajwa kama mojawapo wa sababu kuu ambazo zimewakosesha wananchi wengi matumaini maishani. Faith Ndeto, Undugu TV.